Umepata kuwa ukiwaarifu jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa katika ukumbi wa mikutano katika nchi ya Addis Ababa. Hapa ndipo ambapo marais wanaendelea kupiga kura, na nikueleze kwamba raundi ya sita imeshatoka na raundi ya sita Raila Odinga ambaye ni mwaniaji wa kiti cha mwenyekiti AUC kutoka Kenya amepata kura 22, naye yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha AUC, mwenyekiti AUC wa nchi ya Djibouti ambaye ni Yusuf amepata kura 26. Ina maana kwamba kwenye raundi ya sita basi bila shaka raundi ya saba bila shaka Mahmoud Youssouf atakuwa akielekea kwenye debe peke yake, lakini ambacho ni cha muhimu kutambua ni kwamba lazima aweze kupata thuluthi mbili. Thuluthi mbili ni marais 33 kuweza kupiga kura kwa niaba yake. Iwapo basi hataweza kufikisha thuluthi mbili, ina maana kwamba mwenyekiti anayeondoka Musa Faki atakuwa akifutilia mbali uchaguzi huu na uchaguzi huu kufanyika mwezi Julai ambapo utaweza kufanyika tena na nafasi ya mwenyekiti itakuwa basi ikishikiliwa na yule ambaye atachaguliwa kama naibu mwenyekiti. Hilo linafanyika baadaye baada ya kumaliza uchaguzi huu wa mwenyekiti ambao unaendelea kwa sasa. Hivyo basi kama bado sheria hizi zitatumika kwenye uchaguzi wa naibu mwenyekiti na kuweze kuwa na mtu ambaye hataweza kufikisha asilimia inayohitajika, nafasi hiyo ya mwenyekiti itakuwa ikichukuliwa na yule ambaye ni kamishna ambaye amekuwa kwenye tume hii kwa muda na pia kulingana na umri vile vile itakuwa ikihusika kuhusiana na swala hilo la nani atakuwa mwenyekiti iwapo atakosa kumchagua yoyote yule. Na nikueleze kwamba hali hapa Yeri, nikitazama tazama, nimejaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi lakini kidogo wanasema uchaguzi uweze kukamilika na yote kuweza kuelezewa ili angalau wajue ni namna gani labda watakuwa wakizungumza na wanahabari, lakini kufikia sasa hali iko namna hiyo. Labda niweze kueleza labda kuhusiana na raundi ya saba. Raundi hii ya saba Yusuf atakuwa akiingia debeni peke yake na marais wote wataweza kupiga kura kujaribu kuhakikisha kuwa anapata ile 33 votes ama kupata kura 33. La muhimu likiwa ni iwapo basi kuna msukumo wa kutaka uchaguzi huu ufike Julai, itabidi basi Kenya na Madagascar vile vile kutoa ushawishi fulani kwa baadhi ya marais kutopiga kura. Kumbuka ukiangalia kama raundi ambayo imeweza kukamilika ya sita, tulipokuwa tukizungumza raundi ya sita, jinsi ambavyo imeweza kukamilika, ina maana kwamba kama wataweza kufika kwenye debe raundi ya sita, raundi ya saba, Raila akiwa na kura 22, Mahmud akiwa na 26, ina maana kwamba Mahmud atakuwa akisaka kura ngapi? Kura kama saba hivi, kura saba. Ina maana kwamba lazima washawishi hawa 22 ambao waliweza kumpigia Raila Odinga angalau 18 hivi wasipige kura ama 19 hivi, ili isiweze ama 17 18 hivi wasiweze kupiga kura ili wasiweze kufika kwenye kufika thuluthi mbili ambayo ni kura 33 na waweze kutoa msukumo wa kuwa na uchaguzi huu wakati wa Julai. Lakini hali iko namna hiyo hapa katika ukumbi huu wa Bomas, si wa Bomas ukumbi wa mikutano ya mataifa, Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, ambapo nimeweza kusimama hapa nyuma yangu ndipo ambapo uchaguzi huo unafanyika, na nafikiria kwamba nina mahali nipo nasikia kuna makofi yanaweza kupigwa na shangwe kule. Sasa sijui vizuri, nataka kufuatilia nijue ama kumetangazwa labda raundi ya saba imeweza kukamilika na kukatangazwa mshindi ama kunaendelea vipi. Nataka nifuatilie Yeri ili niweze nikupe taswira kamili ya.